We start with the Junior Starlets, who will qualify for the FIFA Under-17 Women's World Cup for the second time if they beat or draw with South Africa's Bantwana at the Nyayo National Stadium this afternoon. Kenya won 2-0 in the first leg of the final qualifying round at Lucas Moripe Stadium in Pretoria. And now our sports reporter Joshua Makori joins us live from Nyayo National Stadium. Makori, mambo vipi? Naona mashabiki tayari washaanza kujaajaa kule ndani.
Gladys, kiukweli niko katika anga na ardhi ya uwanja wa taifa wa Nyayo, mahali ambapo wanahitaji dakika 90 tu kukata tiketi ya moja kwa moja kwenda kuipeperusha bendera ya Jamhuri ya Kenya katika kombe la dunia kwa mabinti ambao umri wao hujapita miaka 17, na ni kule Morocco kati ya Oktoba na Novemba. Na leo hii mashabiki wanaruhusiwa kuingia hapa wakiwa hawalipi chochote, yaani ni bure bilashi, na huenda Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto akafika hapa baadaye baadaye, kwa sababu mtanange ni wa mida saa 9. Na nataka kwa haraka upesi niseme na aliyekuwa gavana wa kaunti namba 047 Nairobi, Mike Mbuvi Sonko, ambaye tayari ameshafika hapa katika Estadio de Nyayo. Mheshimiwa, karibu sana Nyayo, na leo unaonaje?
Leo nadhani tutapata tikiti yetu ya kwenda kule Morocco kwa ile World Cup ya under 17, tuta qualify kwa sababu morali ya timu iko juu. Niliongea na coach kabla nikuja hapa na tuko mbele kwa 2 goals zile tulifunga kule South Africa. So hii ni return match. Hatuwezi sema hii South Africa itakuwa hati kama Argentina ilifanya Morocco kule Marekani, hiyo haiwezekani kamwe. Hawa ni mademu wametufukuza kule kwao na sio wanafukuza watu kule kwao including wa Kenya. Sisi hatuwafukuzi, sisi tunawachapa hapa leo. Na kama vile unajua Harambee Starlets, Junior Starlets tuliwahi kufunga Namibia kwa mabao 12 both the rounds. Na Uganda tukaenda kule kwa 1-1, hapa tuka draw 0-0, away goal rule, tukaweza kuendelea kwa ile group yetu. Kwa hivyo niko na imani wasichana wetu watafanya proud. Kwa hivyo Wakenya nyumbani, tafadhali kujeni tujaze hii kiwanja, tushangilie wanadada wetu wakipeperusha bendera yetu kule juu zaidi.
Na Mheshi, una roho sana ya spoti.
Sianzi leo. Nilianza zamani, unakumbuka pia nisha sponsor wakati mmoja tukaenda Africa Cup of Nations, Harambee Stars. So it is part of leadership. Naweza sema ni uongozi bado, mimi uongozi wangu huenda mashinani. Ndio naona nimefika hapa mapema, tunangoja wachezaji wafike. Kwa hivyo naambia wananchi pia moja kwa wingi. Nimekuja mapema sababu nataka morali ya wachezaji kuwe juu. Unajua mimi ni mtu yao, wao ni watu yangu. So wakijua nimefika hapa, morali yao itakuwa juu.
Mara si moja umekuwa ukiwaahidi kitu, leo vipi?
Mimi huwa sipeani hadi uongo kama vile mnavyojua. Nilikuwa na plani ya kuwapea any goal scorer kitu, nikaona hiyo inaweza haribu kwa sababu kule kutakuwa na ile individualism kwa ground, kila mtu anataka kufunga. Kwa hivyo wacha nione, napanga panga, lazima ukiniona hapa sija kuja bure na sitaki kutangaza juu ni live. So unajua vijana wangu wa Kanairo, bwana, wacha tu tuone vile itaenda, lakini hawatakosa kitu kwangu kama kawaida. Nilikuwa nasikia Mheshimiwa Rais Kasongo pia anakuja, lazima pia atawabebea kitu. Watakuwa huko juu. Unajua mimi ni raia, so nimekaa huko chini na wananchi. Mheshimiwa ulikaa kando kidogo. Yeah.
Kauli yako ya mwisho, Mheshi.
Kauli yangu ya mwisho, our girls go go go, we are here because of you. Najua hamtatuweka aibu. Mchape hawa, chapeni vile mlichapa Namibia mabao 12. Kwa mimi nawatakia kila laheri, tunawapenda na msituaibishe tafadhali wasichana wetu.
Asante. Huyo amekuwa ni Mhesh alihudumu kama gavana wa kaunti 047 Nairobi, Mike Mbuvi Sonko. Sasa tayari mashabiki wameanza kumiminika tu mapema, manake mtanange wa mida saa 9 alasiri papa hapa Estadio de Nyayo. Ukiangalia mandhari ni mazuri tu ukilinganisha na jinsi mambo yalivyo, na ni kwamba kikubwa na cha mno, ushindi au sare ya aina yoyote, tiketi ya moja kwa moja kwa mara ya pili katika historia ya kabumbu ya Kenya, mabinti walio chini ya umri wa miaka 17. Na mega pasi ndefu kutoka Estadio de Nyayo hadi Nation Center Nairobi. Gladys.
Naam, shukran sana Joshua Makori, and all the best to the Junior Starlets as they take on South Africa this afternoon at 3 p.m.